بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Fiqhu al-Ad'iyati wal-Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia موضوع ما يقال للمريض، Maneno anayoambiwa mgonjwa المريض، عافانا الله وإياكم. قال: لقد جاء الإسلام بالحث على مراعاة حق المريض وتعاهده بالزيارة. Uislamu ambao ni dini iliyokamilika, walillahi alhamdu wal minna, imetuongoza katika kheri nyingi, alhamdulillah. Na katika kheri ambayo Uislamu umehimiza kufanywa ni kuchunga haki ya mgonjwa kwa kumtembelea, kumpitia na kumjulia hali yake mara kwa mara, والدعاء له بالشفاء والعافية, na kumwombea Allah subhanahu wa ta'ala ampe shifa na amrudishie afya yake na amsalimishe na yale maradhi aliyokuwa nayo. وبيان أنواع من الأدعية يحسن أن تقال عند زيارة المريض. كذلك kubainisha, Uislamu umetubainishia aina mbalimbali ya dua ambazo ni uzuri na pendekezo zisemwe mtu anapokwenda kuzuru mgonjwa. وكل هذه الرعاية والتعاهد والدعاء ينطلق من كون المؤمنين حالهم كالنفس الواحدة. Na zote hizi au yote haya, kuchunga zile haki za mgonjwa, kumtembelea, kumwombea dua, yatokamana na kuwa Waislamu hali yao ni kama nafsi moja, ni kama mtu mmoja. Fama yufrihu alwahidu minhum yufrihu aljami', kile kinachomfurahisha mmoja katika wao chawafurahisha wote. Wama yu'limu alwahid minhum yu'limu aljami', na kile kinachomuumiza mmoja wao basi chawaumiza wote kwa pamoja. ففي الصحيحين عن النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد. Mfano wa waumini katika kupendana kwao na kuoneana huruma baina yao ni kama mfano wa mwili, kiwiliwili kimoja, jasad. Idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu aljasad bisahri walhumma. Kiungo kimoja katika mwili wa mwanadamu kikiwa chaumwa, basi viungo vyote huitikia kwa kukesha. Ukamwona mtu amepatwa na homa, harara ikazidi katika mwili wake, kumbe ni kwa sababu ya kijipu kiko katika kidole au jino la muuma. Sasa huu ni mfano aliyotupa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa waumini. وفي رواية لمسلم: المسلمون كرجل واحد, Waislamu ni kama mtu mmoja. In ishtaka ainuhu ishtaka kulluhu, jicho tulikimuuma mwili mzima waumwa. Wa in ishtaka ra'suhu ishtaka kulluhu, kichwa kikimuuma basi mwili mzima waitikia na kuumwa. ولهذا شرعت عيادة المرضى لمواساتهم وتهوين الأمر عليهم. Sababu hiyo likahimizwa ili jambo na kuwekwa katika sheria Bali likawajibishwa katika sheria kumzuru mgonjwa ili kumliwaza na angalau apate upungufu wa lile jambo zito lilompata, yani lipungue kwake yeye kwa sababu ya kuwaona ndugu zake, ile dua unamuomba. Sababu ikiwa ni mgonjwa kisha amekaa peke yake siku zote, hakuna anayekuja kumtembelea, hii yazidisha kumtia nini dhiki, kuwa mpaka jirani zangu basi hawaji, hawanitembelei, pengine labda hawajui, washaambiwa, lakini hivyo hivyo hakuna mtu anemshughulikia. Ili jambo la mtia dhiki juu ya dhiki ya maradhi alikuwa nayo. Lakini wakaja kumtembelea, ikawa ni sababu ya kumpa faraja, pamoja na kuwa yale maradhi yaweza kuwa hayamuondokei yote, lakini angalau ahisi kuwa niko na ndugu zangu kwa pamoja na mimi. Qala fa fi sahihi Muslim bali waju'ila dhalika haqqan min huquqihim, bali hili jambo limewekwa ni haki katika haki ya Waislamu wenzako, ni haki wajib, lazima uitekeleze katika haki za ndugu yako Muislamu. Fa fi sahihi Muslim عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال حق المسلم على المسلم ست. Mtume صلى الله عليه وسلم haki ya Muislamu juu ya ndugu yake Muislamu ni sita. Idha laqitahu fasallim alayhi, utakapokutana naye msalimie, mtolee salamu. Wa idha da'aka faajibhu, na akikualika muitikie, akikualika mwaliko muitikie katika mwaliko wako, mwaliko wake. Sio mwenzako kualika ukawacha, isipokuwa ikiwa katika ule mwaliko kuna nini? Kuna munkar. Ikiwa kuna munkar, basi ni yeye mwenyewe ameiangusha hii haki yake. Hii ni haki yake kweli, lakini akiweka munkar, kwa mfano amekualika katika harusi, ukifika pale ukakuta kwa nini? Kwa bwa ngoma pale, ngoma gari moja hazinyamazi, fujo, ukaondoka ukaenda zako. Ni yeye mwenyewe aliangusha nini? Haki yake. Yeye mwenyewe ameangusha. Kama vile salamu. Salamu pia yawezekana kuwa Muislamu ikawa ni sawa asimsalimie yule ndugu yake, na haki hii atakuwa ameiangusha mwenyewe. Kwa lipi? Kwa mfano akawa yufanya maasiya, yajharu bil maasiya, afanya maasiya wazi wazi, makosa katika sheria. Kwa mfano haifai kunwa pombe, yeye alewa kisha tembea mitaani huko, fanya nini? Amelewa, watu wamuone, afanye kusudi. Kama huyu kisheria atakana fanya nini? Akatwe, asipewe salamu, kwa sababu adhihirisha ufiski wazi. Na mfano mzuri wa Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu na wenzake wawili walipokuwa hawakwenda katika vita vya Tabuk, Mtume sallam akatoa amri kuwa wasizungumzishwe na mtu yoyote, wala salamu wasalimiwe wala kuitikiwa. Na hili likafanyika katika siku 50. Fadhaqat alaihim al-ardu bima rahubat. Hii ardhi asema nikaiona Kaaba kieleza, niliiona sio ile ambayo naijua, mpaka Mtume sallam namsalimia haniitikii alayhi salatu wassalam. Na kuna baadhi ya watu watumia hii dalili am katika tuseme duat wale mubtadia, wachana awam ambao hawajielewi, ukawacha kuwasalimia sema lakini si haki ya Muislamu. Yeye aliharibu ile haki yake na kuivunja alipozua katika dini na kuwalingania watu katika bid'a, yeye mwenyewe ameivunja haki yake. Lakini aslan ni haki tutampa ikiwa tarudi katika sunna, haki yake atarejeshiwa mwenyewe. Qala alayhi salatu wassalam, wa idha istansahaka fansah lahu, na akikutaka nasaha basi na umnasihi na kuwa mwaminifu katika nasaha yako, kwa sababu amekuamini yeye akakutaka wewe umpe nasaha. Kwa kuwa mwaminifu katika ile nasaha unompa, usimghushi ukawa utampoteza au utamuingiza katika majanga kwa kukusudia, kwa kuwa amekuja kwako kutaka nini? Nasaha, ukafanya khiana. Qala wa idha atasa fahamida Allah fashammithu, na akichemua kapiga chafya akasema alhamdulillah, fashammithu, yani mwambie yarhamukallah. Hii ni haki yake. Lakini na hii pia awe ameisema akasikilika alhamdulillah. Sasa kuna baadhi ya watu achemua Kisha nyamaza, angalia, mbona mniambie yarhamukallah? Ukusema wewe alhamdulillah, nasema kimoyoni, basi baki nayo huko huko, baki nayo huko huko moyoni mpaka useme. Na hili lina hadithi ya Mtume sallam, ile sahaba alichemua akasema alhamdulillah, Mtume sallam akamwambia yarhamukallah. Mwingine akachemua akanyamaza, Mtume sallam hakumjibu kitu. Mama yake akaja, ya Rasulullah, mama bwana, mbona yule umemwombea rahma, wewe unaonaje umeombewa na nani? Na Mtume Muhammad sallam. Yarhamukallah, alikuombea Mtume Muhammad sallam. Utatamani kuchemua kila wakati. Manake ombea rahma, na dua ya Mtume sallam hairudishwi. Mama akaja, ya Rasulullah, fulani amechemua, ukamwambia yarhamukallah, mwanangu amechemua, naona umenyamaza. Akamwambia naam, yule alisema alhamdulillah, tukamwambia yarhamukallah, huyo amenyamaza na sisi tukanyamaza. Kwa usije ukatuambia hapa nasema kwa moyo moyo, utabaki nayo mwenyewe mpaka useme usikike alhamdulillah, basi watu watakuitikia nini? Yarhamukallah. Utaitikiwa yarhamukallah. Na ukiwa baina ahli sunna utafurahi, yarhamukallah msikiti mzima, maadamu wankusikia utasikia. Al-Imam al-Barbahari rahmatullahi alayhi, siku moja katika halqa yake alichemua rahimahullah, akasema alhamdulillah, na halqa yake ilikuwa na uluf muallafa bil alaf, watu wengi kwa maelfu wahudhuria. Wakati ule watu walikuwa wakiizi ilmu na Uislamu ukawa na nguvu. Ile yarhamukallah dhajja iliyotokea mpaka ikafika Darul Khilafa, khalifa yuko ndani asikia yarhamukallah, auliza kuna nini huko? Ambio huyo amechemua. Al-Imam al-Barbahari alikuwa yuitikiwa na wanafunzi wake, yarhamukallah. Asema wallahi hadha huwa al-mulk, kama kuna ufalme basi ndio huu, yule ndio mfalme si mimi. Kama kuna ufalme yule ndio ana ufalme. Kwa hiyo kuitikiwa ni mpaka wewe ufanye nini? Utoe kwa sauti alhamdulillah. Qala wa idha marida fa'udhu, katika haki ya ndugu yako Muislamu akiwa mgonjwa mtembelee. Wa idha mata fattabi'hu, na akifa usiseme kwani yuwajua kama mimi namfuata msimfuate, mwache akazikwe kule, si fardhu kifai yatosheleza. La, nenda kamzike ndugu yako, nenda, kwa sababu hii nini? Ni haki yake. Tayib, kwa mfano nimekwenda kumzika nikapata kumbe jamaa zake bwana ni makhurafi kweli kweli, wapiga bid'a ndani yake, fujo kweli kweli, mazishi. Mfanyeje? Niondoke? Sasa usiondoke, kwa sababu wanaofanya hivyo si yeye. Kule kwenye harusi umeondoka kwa sababu alikuwa nao uwezo wa kuondoa ule munkar akauacha, lakini baada ya kufa hii sasa ni haki ya nani? Ya maiti, si haki ya wale wanaopiga kelele. Wewe achana na wao na wale kelele zao, lakini wewe umekuja kwa ajili ya nani? Yule ndugu yako aliyefariki. Kwa usiondoke pale mahali, usiondoke, baki pale mpaka umzike. Ukishamzika ondoka nenda zako, lakini usiwache kuzika kwa sababu pale kuna bid'a zaendelea, kwa sababu ile si haki yao wale wanaopiga zile kelele, ni haki ya yule maiti. Mpe haki yake yule maiti, yeye hana uwezo wa kukataza ule munkar unaofanyika pale. Wajaa fi nusus kathiratin bayanu fadli man yazuru almarda wa 'idhami thawabihi 'inda Allah. Nakuja katika nusus nyingi fadla ya yule anayewazuru wagonjwa na thawabu kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. قال روى مسلم في صحيحه عن ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عائد المريض في مخرفة الجنة حتى يرجع. وفي رواية قال: من عاد مريضا لم يزل في خرفة الجنة. قيل: يا رسول الله، وما خرفة الجنة؟ قال: جناها، أي أنه في بساتين الجنة يخترف منها ما يشاء ويجتني منها ما يريد. مخرفة au katika hii riwaya nyingine khurfa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefasiri mwenyewe hili neno. Ukitaka kujua kuwa Mtume sallam alikuwa ajua Kiarabu cha ndani kabisa kuliko hata masahaba, mfano wake kama hadithi hizi. Alikuwa akitaja neno mpaka masahaba wakimuuliza maana yake ni nini neno. Na Waarabu hao si Waarabu hao sasa, Waarabu wa Makuraish, wale Waarabu wa Makuraish Kile Kiarabu alivyokuwa kijua Mtume salama aweza zungumza neno, wakamuuliza ya Rasulullah, ili neno maana yake nini kama hatujawahi kulisikia? Kisha akawaeleza maana yake nini alayhi salatu wassalam. So, lugha ya Kiarabu alikuwa yajua sana kuliko mtu yoyote alayhi salatu wassalam, na ameleleka kwa mabedui, na walikuwa Waarabu wakipeleka watoto wao wakilelewa kwa mabedui ili kuijua lugha ya Kiarabu kisawasawa, wapate ufasaha. Kadhalika ile bia iliyoko kule, hewa yake safi, hakuna maradhi. Almuhim, Mtume sallam alipotaja ile neno, yeye mwenyewe akalifasiri akasema janaha. Nini maana yake? Ay annahu fi basatini aljanna, yuko katika mabustani, ni kama yuko katika mabustani ya pepo. Yule anayekwenda kumtembelea mgonjwa ni kama amekwenda katika bustani la peponi, janna. Yakhtarifu minha ma yasha, achuma anachokitaka katika matunda ya wapi? Ya peponi. Na hii ni kuonyesha fadhila kubwa anayoipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani kana kwamba yuko peponi tayari, achukua kile anachokitaka katika yale matunda na kuchuma. Warawa at-Tirmidhi عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من عاد مريضا أو زار أخا له في الله، mwenye kumtembelea mgonjwa au akamzuru ndugu yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa ajili ya dunia, amemzuru kwa ajili ya Allah. Nadahu munadin, atanadi mwenye kunadi kumuita yeye, pamoja na kuwa pengine yeye hasikii, lakini sisi tuamini haya aliyotuambia Mtume sallama ni kweli, hayana shaka. Antibta wa taba mamshaka, yani umekuwa mzuri na kadhalika ule mwendo wako ulitembea na kwenda mamshaka pia ni mwendo wa kheri na mzuri. Watabawwa'ta min aljannati manzilan, na ni kama umejichagulia tayari sehemu yako ya wapi? Ya peponi, tayari umejiwekea sehemu yako ya peponi. Na hii ni fadhila kubwa sana. Wal ahadithu fi hadha albabi kathira, na hadithi zilizokuja katika mlango huu ni nyingi sana. Ukienda katika haraka haraka, si lazima urudi katika usulul kutub, kitabu ambacho kiko katika kila nyumba takriban, Riyadhus Salihin. Ukienda pale ndani utaona ameweka mlango mzuri wa kuzungumzia fadhila za kuwazuru wagonjwa. Utazipata hizi hadithi, pengine zikatuhimiza katika kwenda kuwazuru wagonjwa, jambo ambalo wengi katika watu leo wamezembea nalo. Haweza kusikia ndugu yake ni mgonjwa, usiwache, nenda kamtembelee. Huwezi kujua kwenda kwako yaweza kuwa ni sababu Allah akakukubalia dua yako akapata shifa biidhnillah taala, au kule kukuona kwako tu yule mgonjwa akafarijika akapata utulivu. Kulikuwa na akh mmoja, kulikuwa na akh, nakumbuka pengine labda baadhi ya ikhwa ambao tulikuwa pamoja darasa kitambo mtakuwa mumkumbuka. Almuhimu yule akh alisilimu, kumbuka aitwa Islam, alisilimu, tukawa tuko naye darasani pale Masjid Ziwani rahimahullah. Kusilimu kwake akachukua miaka miwili tu mpaka kufariki kwake. Baina ya kusilimu, baadhi ya ikhwa nafikiri wamkumbuka vizuri sana. Almuhimu katika yale mambo ambayo baada ya kufariki, maana alipata ajali ghafla hivi akafariki rahmatullah alayhi. Wakati tulipokwenda kumswalia pale na kumosha pale Chuda pale msikiti ule wa ndani pale, nakumbuka kuna mzee mmoja aniambia, ile mzee aniambia mimi, ananiambia waona huu msikiti wetu twaswali wengi hapa, watu wa mtaani pale. Sema mimi mmelazwa pale Makadara mwezi mzima mgonjwa, wallahi hakuna hata mtu mmoja alikuja kunitembelea isipokuwa yule alifariki peke yake. Yeye peke yake ndio alikuwa akija kinitembelea peke yake, hao wengine wote. Angalia ile athari ambayo imempa huyu mtu mzima, mpaka akawa hasahau ule wema ambao amekwenda na mpani na kumpa kitu, amekwenda tu kumtembelea kumjulia hali basi ondoka. Lakini mtu hasahau ule wema ambao umemfanyia. Sasa katika ile jeneza azungumza, yani asema kuwa sijaona yani mtu ambaye alikuwa apenda kuwatembelea wagonjwa, apenda kufanya. Kwa kweli alikuwa ni kijana mzuri, nasallallahu yarhamahu, yani muislamu wa kutekeleza Uislamu.
Wengi katika Uislamu wamezaliwa katika Uislamu, lillahi alhamdu wal minna, na wazazi wa Uislamu wakakulia, lakini ukiwaona vitendo vyao vyastaajabisha sana. Wallahu almusta'an. طيب turudi hapa. Qala ويستحب للمسلم إذا عاد مريضا أن يطمئنه ويهون الأمر عليه ويذكره بثواب الله وأن في المرض تكفيرا له وتطهيرا. Na yapendekezwa kwa Muislamu anapokwenda kumtembelea mgonjwa amtulize moyo wake. So mara nyingine mtu aweza kuwa mgonjwa ikawa ona mimi nishakwenda, mimi kwisha, mimi nitakufa mimi. Watu wengine wako hivyo, wana maradhi ya wasiwasi. Kwa hiyo wewe wamtuliza moyo wake, pamoja na kuwa pengine yaweza kuwa ni maradhi waona wazi iwenda huyu, lakini pia usimwambie wenda. Unaona bwana, na jamaa amekwenda kumtembelea mgonjwa, akafika pale akakaa ubavuni, akamwambia sasa mzee, mimi nilikuwa nakuhusia andika wasia, wajua haya maradhi yaliyokupata haya yawezekana kuwa ukafariki wewe, basi fanya bidii, angalia watoto wako wale, andika wasia bana. Yule mzee amwangalia, wanangu njooni, akaita watoto wake pale, lete karatasi muandike wasia. Bwana nihimiza niandike wasia. Akaletewa karatasi, akasema andika wasia wa kwanza asije tena hapa. Wasia wa kwanza huyu asirudi tena hapa, aondoka hapa. Yani wewe uenda kumtembelea mtu umwambia wazi wewe wafa, wewe hivi. Hii maneno gani sasa zungumza? Si sawa kumwambia mtu maneno, hata kama una uhakika kuwa huyu maradhi kama haya sehemu asilimia kubwa ni kwa kufanya nini atafariki, usimwambie hivyo. Mpe moyo, mtulize moyo wake apate utulivu. Kadhalika umkumbushe thawabu kubwa mbele ya Allah atakazozipata kwa yale maradhi yaliyompata, sababu maradhi ndani yake kuna ajr kama tutakavyoona mbele hapo. Na kuwa maradhi ni sababu ya mtu kufanya nini? Kutakaswa na kusamehewa na kufutiwa madhambi yake. Kwa wamkumbusha maneno kama haya, na ndiyo yale la ba'sa tahurun insha Allah, kama tutakavyoona hapo mbele. ففي صحيح مسلم ففي صحيح البخاري عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل على أعرابي يعوده. Siku moja Mtume sallam alikuwa akiwatembelea watu wote alayhi salatu wassalam. Katika tawadhu ya Mtume sallam alikuwa akiwatembelea watu wote, na hii ni taksir ambao sisi tunao wengi wetu. Mpaka bedui pia akiwa mgonjwa akiambiwa Mtume salama yuenda enda kumtembelea. Sasa huyu bwana mbedui, na hapa imetajwa bedui, asikiliza majawabu ya mabedui yako vipi. Kamtembelea yule bedui. Qala wa kana an-nabi sallama idha dakhala ala maridhin yauduhu qala la ba'sa tahurun insha Allah. Mtume salama alikuwa akiingia kwa mgonjwa akimtembelea humwambia la ba'sa tahurun insha Allah. Tahurun insha Allah, yani haya maradhi ni sababu yeye kufutiwa madhambi yako na kutakaswa insha Allah. Allah atakutakasa kwa haya maradhi yaliyokupata. Qala qulta tahurun, yule bedui akamwambia usema tahurun, haya maradhi yanitakasa mimi haya yalionipata. Bali hiya humma tafuru, hii ni homa bwana yachemka bwana, tathuru ala sheikhin kabirin, tena bila huruma kwa mzee kama mimi, mtu mzima, hii homa hiyo ni mtu mwingine mimi. Kisha tuziruhu alquburu, inipeleke kwenye makaburi, hii nkuja hii yataka kuniua. Wewe niambia tahurun bwana, tahurun vipi sasa? Na homa inishika sasa inkuja kunimaliza mimi. Aliposema hivyo faqala Nabii sallam fa na'am idhan, ikiwa wewe wataka hivyo inshallah itakuwa hivyo. Maana wewe hutaki kuambiwa maneno mazuri haya, basi ndiyo hivyo, itakuwa hivyo hivyo, hiyo homa ichemke mpaka ikumalize uende kaburini. Basi wataka hivyo basi. Naam idhan. Wa qawluhu tahurun insha Allah huwa khabaru mubtada'in mahdhuf. Hii ni khabar tahurun ya mubtada ambao haikutajwa hapo, kwa wale wanahwu waelewa. Hudhurieni durusi za Sheikh Abu Hashim za nahwu, mtaelewa lugha gani yatumika, na mubtada na khabar. Ay huwa tahurun laka min dhunubika, huwa tahurun laka min dhunubika, yani hiyo homa au hayo maradhi ni takaso kwako kutokamana nini na maradhi uliokuwa nayo, yafuta yale kutokamana na madhambi uliokuwa nayo, ni yafuta yale madhambi.
Ay mutahhirun laka minha, ni yenye kukutakasa na kukusafisha wewe na nini, na madhambi yako. وفي السنن للإمام أبي داود عن أم العلاء رضي الله عنها قالت عادني رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا مريضة. أم العلاء سمتوم صلى الله عليه وسلم alinitembelea mimi nikiwa mgonjwa. Faqala abshiri ya Umm al-Ala, nakupa bishara ewe Umm al-Ala, fa inna marad al-muslimi yudhhibu Allahu bihi khatayahu kama tudhhibu an-naru khabatha adh-dhahabi wal-fidda. Subhanallah, ni maradhi, ni bishara, bishara. Amwambia kwa ni maradhi ya Muislamu, Allah humfutia kwa maradhi hayo makosa yake, kama vile moto unavyoondoa uchafu katika dhahabu na fedha. Na hii na ndiyo maana Muislamu maisha yake atakaye ana raha katika moyo wake. Kwa nini? Kwa sababu hata ile misiba inayompata, subhanallah, katika Uislamu aelezewa kuwa hii ni kheri kwako. Huambiwi uombe maradhi, la, lakini ikiwa yamekupata basi ujue ni kheri. Allah akutakia kheri, na wala usimdhanie vibaya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu arhamu bika minka ala nafsika, Allah ana rehma zaidi juu yako wewe kuliko wewe unavyojionea huruma nafsi yako. Allah ana rehma zaidi. Kwa hii ni sababu ya wewe kufutiwa madhambi yako. Na katika hadith sahih Mtume sallama ataja wale ahlul bala waliopatwa na mitihani katika ulimwengu, wale walioishi na afya katika ulimwengu, wakiona ile ajri Allah aliyowaandalia peponi kesho siku ya kiyama akhira, watatamani lau kama wangelikuwa hapa wamepatwa na maradhi wakawa wakwangurwa kwa chuma katika ngozi zao kwa yale maradhi, ili wapate ile ajri wapi? Kesho akhira. Lakini kule akhira, hapa mtu aweza kumuona mtu sema dah, yule jamaa ana mitihani shekhi, maradhi haya, maradhi haya, maradhi haya, maradhi haya mengi, lakini ikiwa ameyapokea kwa kuridhia qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yake, basi huyu atapata ajri kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam hili akaliweka wazi, bali akampa bishara haswa Umm al-Ala kuwa ni bishara, akambashiria khair. Na haya ni katika yale maneno mazuri ambayo atakana mtu azungumze anapokwenda kumtembelea mgonjwa. Si kumwambia bwana wewe wajua fanya bidii wenda karibuni, fanya wasia wasia basi. Watu kama hawa wasikaribishwe kwa wagonjwa, watawaua kabla yale maradhi watawaua. Kwa chunga unachokizungumza kwa elimu, hata kama wajua yale maradhi ambayo watu wengi huwa wafa nayo. Ya akhi, wa idha maridtu fahuwa yashfin, shifa iko katika mikono ya Allah. Ni wangapi ambao walipatwa na maradhi watu wakaona kuwa hawa wenda, na Allah akawapa shifa, hata katika maradhi ambayo madaktari wenyewe wajua kuwa haya maradhi haya hayana dawa, hayana dawa, na mtu kwa dua Allah akamuondolea, akamuomba Allah kisawasawa, Allah akamuondolea yale maradhi. Wangapi? Kwa hivyo usije ukambashiria mtu shari. وفي صحيح مسلم عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل على أم السائب أو أم المسيب رضي الله عنها فقال ما لك يا أم السائب أو أم المسيب تزفزفين، أي ترعدين، أتتمك، نقوم تنبليها كموني أتتمك. قالت الحمى لا بارك الله فيها، هومي الله سيباركي، لا بارك الله فيها. فقال لا تسب الحمى، Mtume sallam akamwambia usitukane, usitusi homa, usitusi homa. Kwa nini? Fa innaha tudhhibu khataya bani adama kama yudhhibu alkiru khabatha alhadid, kwani hii homa humuondolea mwanadamu makosa yake, humfutia madhambi kama vile kir ni ile ya kufua chuma, ile kupuliza, inavyoondoa uchafu wa chuma, ikichomwa ile chuma kisawasawa ikasafishwa kabisa, ikitoka pale ile chuma ikawa yang'ara, ule uchafu wote umetoka, ndio mfano wake.
Endelea. قال وروى البخاري في الأدب المفرد عن سعيد بن وهب قال كنت مع سلمان وعاد مريضا في كندة. Nilikuwa na Sa'id ibn Wahb asema nilikuwa pamoja na Salman al-Farisi radhiyallahu anhu, akamzuru mgonjwa katika sehemu ya Kinda. Falamma dakhala alayhi qala abshir, alipoingia kwake, tizama watu wa khairi, salafu salih, alipoingia akamwambia abshir, nakupa bishara bwana. Wewe ukiingia tu unachukua kwisha wewe hii na hii pia wasikia, si ndio? Na hii pia basi fulani pia juzi ankufa alikuwa yuko hivi hivi. Sasa wewe vipi? Kuja na habari gani hapa? Yaani azungumza vipi hadi na wengine kwa simu tena ampigia mwenzake simu, salamu alaykum, salam, vipi, nasikia mgonjwa, una nini? Sema naumwa na kichwa na mbavu, sikiza umauma kidogo, kidogo nasikia mbavu zauma na maungo pia, na kwenye mguu mahali fulani uma, na hapa uma. Basi kuna jamaa juzi nilikuwa naye akaniambia hivyo hivyo ankufa. Wewe unataka kutia watu dhiki, wewe hutaki wewe kumsalimia mgonjwa. Kitu cha kwanza Salman al-Farisi radhiyallahu anhu, abshir, ampa bishara ya khairi. Fa inna maradha al-mu'mini yaj'aluhu Allahu lahu kafaratun wa musta'taban. Na taeleza hapa maana yake. Maradhi ya Muislamu Allahu yajalia ni kafara, na musta'tab bimaana apata wakati wa kujiandaa kukumbuka madhambi yake na makosa yake, akajilaumu nafsi yake, kwa sababu amekaa pale pengine labda wiki ni mgonjwa, ajizungumzia nafsi, angalia ilikuwa swalatul jamaa ukiswali kwa matatizo, sasa watamani kwenda kuswali uwezi. Angalia ulikuwa wafanya madhambi fulani, ulikuwa wafanya umeteleza, ukafanya hivi ukafanya hivi, tubu kwa Allah. Pale ndio upata nafasi ya kufanya nini? Ya kutubia, watubia na kurudi kwa Allah. Allah amekupa nafasi. Kwa hivyo ni kafara, na kadhalika yampa mu'min nafasi ya kuweza kufanya nini? Kujirudi nafsi yake. Wa inna maradha alfajir, lakini maradhi ya mtu muovu, kalbairi, mfano wake ni kama ngamia. Aqalahu ahluhu thumma arsaluhu, jamaa zake walingamia, wenye kumiliki yule ngamia wamemfunga kisha wakamfungua. Fala yadri lima uqila wa lima ursila, hajui kwa nini amfungwa wala kwa nini amewachiliwa, hajui kwa nini ampata maradhi, limekaa pale na maradhi yake halizingatii wala lipati ibra yoyote, likipoa hilo larudi kwenye maasi yake. Jitu ovu liko hivyo, yani yale maradhi yanampata hata ibra hapati ndani yake. Kinyume na mu'min, Muislamu akisawasawa akipatwa na maradhi ni ibra kwake yeye, yampa nafasi ya kuzingatia yale makosa yake na kurudi kwa Allah. Huyu muovu sasa, yeye mfano wake ni kama jingamia tu kubwa, ngamia amefungwa kamba, yale maradhi sasa, kisha akafunguliwa, ashapona, yeye latembea tu, hata habari ya dini halipati ibra yoyote wala faida yote, limo limo tu. Kal an'ami bal hum adall, yani mfano wake ni kama mnyama, bali yeye amepotea zaidi. Pato na maradhi yaisha, basi ngamia amepona. Lakini mu'min anapopatwa na maradhi yupata ibra na mazingatio, akarudi kwa Allah, ikawa ni sababu ya kufutiwa madhambi. Qala فبشره وذكره بأن المصائب التي تصيب المؤمن في بدنه كلها كفارات لخطاياه. Kampa bishara, akamkumbusha kuwa haya misiba na majanga yanayompata mu'min katika kiwiliwili chake yote ni kafara, ni sababu ya kufutiwa madhambi. كما في الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال ما يصيب المسلم من نصب. نصب ni taab, ule uchovu anaopata na uzito anaopata katika mwili wake. Wala wasabin, ni maradhi ambayo au ni maumivu ambayo ya kuendelea. Kuna watu wana maradhi ambayo yaendelea, maumivu kuendelea, afana Allah wa iyyakum. Pengine labda mguu wake wa muuma, goti la muuma. Kuna watu wana maradhi ya magoti hayeshi, kila siku ya muuma, ama kiuno cha muuma, ama mkono wa muuma, daima yuko nale, ndio huitwa nini? Alwasab, yale maumivu yenye kuendelea. Wala hammin, Ham juu ya kitu ambacho akihofia katika mustakbal kimemtia hamu na dhiki. Wala huznin, na huzuni unaompata, wala adha udhia, wala gham, akaona ghamu pia. Kuna jambo ambalo lampa dhiki katika moyo wake analifanya. Hata shauka yushakuha, hata mwiba ule mdogo kimdunga katika mguu wake, illa kaffara Allahu biha min khatayah, isipokuwa Allah atamfutia katika madhambi yake. Alhamdulillah, hii ni faraja kubwa sana kwa mu'min, faraja kubwa sana. Kwa hiyo linalokupata katika dhiki katika ulimwengu, kwa sababu hii si nyumba ya starehe kikweli, yani hii dunia ni nyumba ya amali. Wengi katika watu wafahamu hilo. Wengi katika watu huenda mbio katika dunia ili kufikia hadi eti atastarehe. Wewe wajidanganya tu, huwezi kustarehe. Kustarehe kwako ni katika kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukapata utulivu wa moyo wako. Usidhanie kuwa ukifunguliwa katika hii dunia ndio starehe. Waulizeni wale waliofunguliwa katika dunia, ufika mahali akaona bado nataka tena. Lau anna libni adama wadiyan min dhahabi la habba yakuna lahu wadiyan. Ikiwa ni dunia mtu hawezi kutosheka nayo. Kipi kitakachokutosheleza ni pale utakapokuwa moyo wako umefungamana nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa hata ukapata misiba, dhiki, nini, bado kwako wewe itakuwa ni umepewa moyo wa kuridhia ile qadari ya Allah. Na hii ndiyo maishatan au nini, hayatan tayyiba, maisha mazuri. Maisha mazuri haimaanishi mtu apate mtihani. Aweza kuwa na mitihani hayeshi kama mitume, ashaddu nnas bala al-anbiya, watu wanaopata mitihani zaidi kuliko watu wote mitume. Awe mwema kuliko mtume. Thumma al-amthal fal-amthal, kisha kila anayejifananisha zaidi na mitume atapata mitihani zaidi. Mitihani yatakufuata. Kwani we mkweli? Sema wewe wamfuata mtume sana mkweli wewe. Hatuangalie ukweli wako, mtihani huo, mtihani huo, mtihani huo, mtihani huo. Upata mtihani. Lakini haimaanishi kuwa hiyo mitihani itakufanya uishi na dhiki. Hata man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Hii ni dhamana ya Allah kwa wale watakaofanya mema, awe ni mume au ni mke, maadamu ni mu'min, basi Allah atampa maisha mazuri. Maisha mazuri na saada yapatikana na moyo kufungamana nani? Na Allah jalla fi ulah. Hili elewa Muislamu. Kwa usiende mbio we, nenda mbio katika kila mahali, saada yako haiko ila ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Wataka utulivu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu musta'taban أي أنه في مرض يتهيأ له من استذكار ذنوبه ومعرفة خطئه وتقصيره ما لا يتهيأ له حال صحته وعافيته. Apata nafasi nzuri katika maradhi yake kukumbuka makosa yake, upungufu wake na mengineyo yale, zaidi kuliko akiwa na siha. Mtu akiwa na siha mara nyingi afanya nini? Ajisahau. Akiwa na siha na afya yake ajisahau. وحينئذ يكون مرضه سببا لمعاتبة نفسه على التقصير. Kwa hivyo maradhi yake ni sababu ya kuilaumu nafsi yake kutokana na upungufu aliokuwa nao. Wadafi'an lirruju'i 'an al-isa'ati wa talab ar-ridha. Hadha binisbati lilmu'min. Na hii itamsukuma yeye kurejea kwa Allah, kuacha ule yale makosa alikuwa akiyafanya, atake radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni kwa mu'min. Wa amma al-fajiru fasha'nuhu 'indama yamradu kasha'ni al-ba'ir alladhi qayyadahu ahluhu bil'iqali thumma atlaquhu. Ama mtu muovu mfano wake ni kama mfano wa ngamia ambaye jamaa zake wamemfunga kisha wakamwacha. Fahuwa la yadri lima quyida wa lima utliqa, hajui kwa nini amefungwa, kwa nini amewachwa. Fahuwa mustamirun fi ghayyihi mutamadin fi fujurihi, aendelea katika atangatanga kule kule kwenye upofu wake, aendelea na uovu wake. La yakunu lahu fi maradhihi ibratun, hapati mazingatio yoyote katika maradhi yake. Wala yahsul lahu bisababihi idha, wala hapati mawaidha kwa sababu ya yale maradhi yaliyompata, hata habari anayo. Huu ni mtu muovu. Lakini mu'min yale maradhi kwake yeye ni khairi. Mu'min kwake yeye yale maradhi ni khairi kubwa ameipata kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa kuwa yamregesha nyuma na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayambaghi ala man arada, insha Allah, hiyo katika adabu za kutembelea mgonjwa ya kuizungumzia insha Allah taala. Wakati umesonga sana. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.